Mke wako Lulu
Yeye huyo.
amefanya nini?
Sitaki kwenda zaidi ya sana. Wewe nipelelezee, nimekuambia kati ya wao watu wawili, yule kijana fulani. Sitakutajia jina. Hata isitoshe, hebu nishikilie hivi.
Mzee, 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 shika. Mzee, hawa vijana wadogo wadogo wanasumbua hapa mtaani. Kazi kesho. Kesho. Ama ulikuwa unataka kazi ifanywe lini?
Ni story gani hizo nasikia huko mtaani?
Stori gani hizo tena mbona sizijui?
Si huyo Lulu na vibenteni vyake.
Toba.
Yaani mko hapa kunisemanga mimi eh?
Tukuseme ukiwa wapi kwa mfano, tukusengenye?
Lulu tu ndo yangu mzee watu, jambo la kwanza kustiri pale nyumbani kwake. Yakupa wanachotaka, wataka nini tena Lulu? Mwenyewe ustiriwa na mtoto wako pale, unzalishwa zalishwa uko na vijana kusiri na mwanao. Ungekuwa kwa ile banda lako banda lenu ile bovu kule na mamako kule. Hiyo si vizuri. Tulia mwana utue, si vizuri unavyofanya dada.
Mwanzo hizi story mlizisikia na wapi?
Kuna siri ya watu wawili.
Lisomalo lipo kama lipo liko njiani laja.
Leo ni masaa ya asubuhi na ningetaka tujaliwapo kesho wakati kama huu nipe habari.
Mzee, kesho.
Anipe fimbo yako.
Mzee. Hey.
Nishakupa kazi na natumai utaifanya vizuri.
Vijana ni hao wadogo wa vijana. Hapo kwangu kazi ndogo mzee, kazi ni ndogo. Ai! Mzee, basi umefika.
Sawa sawa.
Mzee.
Tuombe majaliwa.
Ama kweli. Yule mzee mwanzo mimi sikumpenda, nilimpendea pesa zake na kunilelea mwanangu huyu. Mpo?
Waona swaiba hayo.
Nyie kumbe hamjui. Kwa ule mzee mkisikia mkunaji hayupo basi hapana mkunaji pale.
Ukapenda nini kama hapana mkunaji?
Pesa kwa kile kibenteni changu yuanifikisha mama, anakuna, mshasikia kukuna. Napata wa kunifika mahali.
Swaiba kuna maradhi jambo la kwanza. Na unatembea naye hujaenda kupimwa naye, sijui ulishalala naye ama mvipi, si vizuri hivyo. Je, ukamshikisha mzato maradhi ankustiri pale nyumbani kwake. Kwa nafikiri yuona wangapi kwa barabarani?
Basi atakusikia saa ngapi sasa hivi Jona ameiva. Makeup akipaka hazimshuki tena.
Yakimpata atajua akishampata.
Yule Jona amefika.
Mwanzo karibu kwa nakutafuta sana wewe kijana wewe.
Watafuta?
Nakutafuta eh.
Wanitafutia nini?
Kwa nini nakutafutia nini? Wewe si watembea na ule Lulu wewe. Mimi habari ninazo eh. Na nakukanya. Ushasikia, jirekebishe mtoto wa kiume, jirekebishe na wake za wenyewe.
Sasa mama, yani wewe pia nawe huu mtaa yani umepewa hiyo kazi.
Si hivyo anayekwambia Karimu ya kupenda. Wasikia, ule mzee si mzuri. Ule mzee anakuja kupiga mwenda nao yule.
Fanya hivi. Mimi huwa nawaambia kila siku watu, mtaa sijui na nini, kila mmoja atakayezunguka Karimu Karimu. Mimi nawaambia acheni watu wote waje kwangu. Waacheni waje.
Lulu.
Niambie.
Mambo vipi mama? Chombo cha Mr. Gogo.
Alafu mtoto anitafuta wewe. Mamako mimi narika kukuzaa.
Sawa. Sawa. Lakini najua nimetamani sana Lulu. Itokee hata siku hata moja yani tuonane, lakini leo nashukuru Mwenyezi Mungu ametukutanisha. Lulu, kuna vitu unavifanya hata sisi vijana wenzako na kutushusha heshima kabisa. Mavazi gani unatuvalia sisi? Unajaribu kutuonesha nini Lulu? Lulu. Nini sasa?
Ah, shauri yako. Shauri yako watoto waje kwako watakuja. Alafu kisha utapewa la kupewa.
Alafu we mama, mimi nilikuwa nafikiria mtu mzima wewe, kumbe wewe pia ni snitch mtaani, si ndio?
Mimi nakutetea, maana ule mzee si mzuri. Ule mzee nasikia ni mwingi wa habari, si mzuri.
Wewe mama, acha kunitishia wewe.
Mimi nakutishia, nitakalokupata utalia.
Acha kunitishia.
Naona dadako pale.
Wewe acha, fuata shughuli zako wewe mama.
Shauri yako. Utajawacha kutembea na wake za watu wewe na kukanya wewe mtoto wa kiume.
Mimi nakwambia.
Una mke? Una mke? Mbona mzee mwenyewe hasemi? Alafu la pili, ile ulionunua ni vai kwa kana mwanamume wanimisi wewe, sio? Umenitafuta sana, si ndio?
Sawa basi, lakini mavazi yako Lulu, jaribu basi. Najua ni mke wa mtu wa halali Lulu, mke wa halali, mzee mwenye heshima zake, Mr. Gogo. Lulu.
Ah, mko mvae vizuri tembea na babako au? Wewe jifunze mwanamume wewe, jifunze ama tutakufundisha sisi.
Sawa sawa.
Oh. Muone vile.